Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi kwa wakati wote. Tumefanikiwa tena kukutana katika Sabato ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Muda huu basi tukae kwa tulivu tukisikiliza kile ambacho Mungu anahitaji tukisikie na kukipata katika siku ya leo. Fursa hizi ambazo tunazipata za kukutana pamoja hivi tunapaswa kuzichukulia kwa uzito, maana Mungu ana makusudi yake ya kutuleta pamoja. Tutaenda kujifunza na kukumbushana juu ya somo moja muhimu linalosema haki kwa imani. Haki kwa imani. Haki maana yake ni ustahili ama kustahili. Haki maana yake ni kustahili ama ustahili. Maana nyingine ya haki ni hali ya maadili mbele za Mungu. Hii haki ndiyo inazaa urafiki kati ya Mungu na viumbe wake. Viumbe wake wakiwa na ile haki yake ndio wanakuwa na urafiki na Mungu, ndio wanakuwa na urafiki na muumba wao. Yaani wanakuwa katika mawasiliano ya ana kwa ana, kwa sababu wale viumbe wanayo nini? Haki. Haki yake Mungu, yaani utakatifu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Adamu wakati aliumbwa alipewa haki ndani yake, haki ya Mungu ambayo ndiyo pekee ilikuwa kiunganishi kati yake yeye na Mungu. Ile haki iliyowekwa ndani yake ndiyo ilikuwa kiunganishi kati yake na Mungu. Uadui kati ya Mungu na Adamu ulikuja tu pale ambapo haki ya Mungu iliondoka ndani ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki ya Mungu ilipoondoka ndani ya Adamu, hapo ndipo uadui ulianza kati ya Mungu na wanadamu. Dhambi ni kinyume cha haki. Dhambi ni uvunjaji wa sheria, na dhambi ndiyo kinyume cha haki. Haki ni kinyume cha dhambi. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wakati Adamu alipoenda kinyume na sheria ambayo alikuwa amepewa, hapo ndipo haki ya Mungu iliondoka ndani yake, kwa sababu haki na dhambi havishikamani, hata havikutani. Haki na dhambi havifanyi nini?
Havishikamani.
Havishikamani wala havikutani, havina urafiki. Mungu mwenye haki na mwanadamu mwenye dhambi, kukawa na uadui mkubwa sana ambao haiwezekani kukutana tena hawa wawili. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na mwanadamu asingekuwa na uwezo wa kurejesha ile haki kwa nguvu zake mwenyewe, kwamba aondoe dhambi ndani yake, arejeshe haki, ndipo awe rafiki wa Mungu.
Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Ni Mungu pekee ndiye aliyekuwa na uwezo wa kufanya hilo jambo. Kufanya hilo jukumu ni Mungu pekee aliyekuwa na uwezo nalo. Ndipo sasa Mungu aliamua kumsaidia mwanadamu. Kumsaidia mwanadamu manake kumpa tena ile haki ambayo itamuunganisha naye tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Ni somo muhimu sana la sayansi ya ukombozi. Sipoelewa hapa, unaweza ukawa unakuja tu hapa uelewi hata unaokolewaje. Lakini hili ndilo somo la sayansi ya ukombozi, inapatikanaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni kama Mungu alikupa wewe vazi. Alikupa vazi ambalo bila hilo huwezi ukakutana naye mpaka ukiwa umevaa tu vazi hilo. Sasa hilo vazi umetembea huko ukalipoteza, na haiwezekani kukutana naye pasipo hilo vazi alilokupa. Sasa kwa sababu umelipoteza vazi na huna uwezo wa kupata hilo vazi kama hilo tena pasipo yeye Mungu kukupa hilo vazi yeye mwenyewe. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa msaada ni Mungu mwenyewe akutafutie vazi lingine tena kwa nguvu zake na kwa juhudi zake mwenyewe. Asipokutafutia, maana yake urafiki ndio umepotea hivyo daima na hakutakuwa na urafiki tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, mtoto labda akikosea, labda amevunja labda chombo, ingekuwa mtu mkubwa labda angefanyaje? Angeenda kununua kile chombo na ukamsamehe, si ndio? Lakini sasa ni mtoto amevunja chombo na bado hana uwezo wa kufanyaje? Wa kununua. Atakayeingia gharama si ni wewe mwenyewe tena? Mzazi amekukosea yeye na bado gharama unaingia wewe mwenyewe ili kurejesha kile kilichopotea. Maana usipofanya hivyo, maana yake utabaki bila chombo tena. Yeye hana uwezo. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadamu. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, yule mwanadamu asingeweza kurejesha ile haki, asingeweza kuiondoa ile dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, isipokuwa Mungu mwenyewe tu ameamua kumwokoa yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kupitia Yesu Kristo, Mungu aliamua kumrejeshea mwanadamu haki yake. Yesu Kristo mwenye haki akashuka hapa duniani ili aje atimize yote ambayo mwanadamu alishindwa, ambayo Adamu wa kwanza alishindwa, ayatimize yote. Maana kulikuwa na atimize haki yote. Maana haki ya dhambi ni mauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haki ya dhambi ni nini?
Ni mauti.
Na haki ya kutenda mema ni uzima wa milele. Hivyo Yesu alitakiwa atimize yote ambayo mwanadamu alifanya, alishindwa kuyafanya. Adamu wa kwanza alishindwa kutii maelekezo ya Mungu. Wakati Yesu amekuja kama Adamu wa pili, alitakiwa yote maagizo ya Mungu ayafuate katika ubinadamu wake, Asitende dhambi hata hii, ili kutimiza kile ambacho mwanadamu ameshindwa. Maana mwanadamu ameshindwa kuishinda dhambi. Hivyo sasa anahitajika mwanadamu ambaye atabeba dhamana ya huyu mzambi ili aweze kumwokoa. Kama ambavyo dhambi iliingia kupitia mtu huyu na watu wote wakapatwa na matokeo ya dhambi, ndivyo ambavyo wokovu ulitakiwa uwe kupitia mtu mmoja, kupitia haki ya mtu mmoja, watu wote warithi matokeo ya haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sasa, ili mwanadamu sasa ustahili mbele za Mungu, ili mwanadamu ustahili mbele za Mungu, unatakiwa kuwa na ile haki ya Kristo. Yeye aliishi duniani pasipo dhambi, pasipo kutenda dhambi hata hii hata moja. Aliishi maisha matakatifu, akastahili kusimama mbele za Mungu aliye hai. Mwanadamu mwenye dhambi hawezi kusimama mbele za Mungu, maana akisimama mbele za Mungu mtakatifu atakufa. Yesu mwenye haki akastahili kuishi maisha ya utakatifu wote hapa duniani, ndiye aliyestahili kwa niaba ya wanadamu wote akasimama mbele za nani? Za Mungu, ili atuwakilishe sisi wote mbele za Mungu. Kwa hiyo haki yake, kitendo cha yeye kustahili mbele za Mungu, na sisi kupitia yeye tunastahili mbele za nani?
Za Mungu.
Ndiyo maana kupitia yeye, kupitia haki yake ambayo tunaipokea kwa imani, haki yake ambayo tunaipokea kwa nini?
Kwa imani.
Kwa maana ya kwamba unatakiwa uamini kwamba mimi binafsi siwezi kujiokoa kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Tuko pamoja eh? Wewe binafsi huwezi ukajiokoa kutoka kwenye nini?
Kwenye dhambi.
Na wala huwezi ukaepuka hukumu ya dhambi kwa bidii yako mwenyewe. Hilo unatakiwa kulikiri hivyo. Sasa ili uokoke kutoka kwenye hukumu ya dhambi, lazima umwamini Yesu, ambaye ukimwamini huyo na ukakiri kwamba alikufa badala yako na amebeba dhamana yako, maana yake ni kwamba hukumu ya dhambi ambayo ilitakiwa ije kwako inakoma kuanzia muda huo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tusome Yohana 3 mstari wa 18.
3 mstari wa 18 imeandikwa, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kufanya nini?
Kuhukumiwa.
Asiyemwamini sio kwamba atahukumiwa, yaani ameshakwisha kufanyaje?
Kuhukumiwa.
Maana hukumu ya dhambi inatembea juu yake hivi, yaani anakotembea hukumu ya dhambi iko muda wote inamfanyaje?
kichwani pake, Inamfuata.
Inamfyekelea mbali. Lakini yule ambaye amekwisha kumwamini Yesu, maana yake huyo hukumu ya dhambi tena haipo kwake, maana dhambi zake zote amezikabidhi kwa yule aliyezibeba dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki ambayo inatufanya sasa tustahili mbele za Mungu tunaipata kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini jamani?
Ya imani.
Namna ya kutoka katika dhambi tunatoka kwa njia ya kumtumainia Kristo, yule ambaye alishinda dhambi. Kupitia yeye na sisi tutaweza kuishinda nini?
Dhambi.
Kwa njia ya imani. Hebu tusome kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 33. Jinsi gani sisi tutaipata hiyo haki?
Yeremia 11.
Maana haki ni utii mkamilifu wa sheria ya Mungu. Utii mkamilifu wa sheria ya Mungu. Sasa sisi kama wanadamu tutaupataje utii mkamilifu wa sheria? Yeremia 31 mstari wa 33.
Andikwa, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa Mungu, nao watakuwa watu wangu.
Asante. Mungu alisema, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Nitatia sheria yangu ndani Mtu mwenye haki maana yake ni kwamba anatembea sawasawa na sheria ya Mungu.
yao.
Haki ambayo tunaipata kwa njia ya imani ndiyo ile inayotuwezesha kutembea katika maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Hiyo ndiyo haki. Tunahesabiwa haki bure mbele za Mungu, na kisha sasa tunawezeshwa kutembea sawasawa na maagizo ya Mungu kwa njia ya imani. Wale wote wanaowezeshwa kuitii sheria ya Mungu ni wale wote wanaomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema baada ya siku zile, asema atatia sheria zake ndani ya mioyo yetu, na anasema ataiandika sheria hiyo. Hivi kitu kilichoandikwa ndani ya akili yako utakisahau? Bahati mbaya sana, kwa sababu wanadamu tunazaliwa na mielekeo ya kutenda dhambi, vitu vinavyoandikwa kwenye akili zetu ni vile vitu ambavyo havina msaada kwenye wokovu wetu. Utakutana na mtu ameangalia movie, anakusimulia, yani baada ya kuiangalia hata mara mbili tu anaweza akakusimulia ile movie ilivyo mwanzo mpaka mwisho. Yaani kwa kuiangalia tu movie yote imeandikwa wapi? Kichwani kwake, imeandikwa akilini. Sasa mfano huo huo ndivyo jinsi ambavyo Mungu anataka aiandike sheria yake ndani yetu. Hivi tutatenda dhambi ikitokea kama hivyo?
Hapana.
Tutatenda dhambi?
Hapana.
Haiwezekani tukatenda dhambi. Lakini cha ajabu tunakalili vitu ambavyo na kuviweka akilini, yani mpaka tunaviota vitu ambavyo havina msaada wowote katika maisha yetu. Sasa Mungu anasema kwa imani ya Yesu anataka aandike sheria zake ndani yetu, na hiyo ndiyo haki ambayo anahitaji tuwe nayo Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki anayohitaji Mungu wetu ni ya utii mkamilifu wa sheria ya Mungu. Tukiwa na sheria ndani ya mioyo yetu, hatutahitaji kukumbushwa kumbushwa. Eh bana, vipi? Sabato inataka kuingia, mbona na kuona kama uelewi elewi? Yaani hatutahitaji kukumbushwa namna hiyo, kwa sababu tayari sheria na maagizo yote ya Mungu yapo ndani ya akili zetu. Yesu alihitaji kusomewa amri 10 ili ndo azikumbuke? Yaani yeye ndiye alikuwa kama ndo Biblia kwa watu. Wanamsoma, wanajifunza kupitia maisha yake tu, wanasoma na kujifunza, kwa sababu sheria yake Imo ndani ya akili yake, imeandikwa. Hahitaji kwenda kusoma mahali fulani ndio akumbuke. Hakuna, vitu vyote vimo akilini mwake. Ndivyo ambavyo Mungu anahitaji atufanye sisi. Hicho kitu hakiwezi kufanyika kwetu pasipokuwa na imani kwa Yesu. Maana huyo pekee ndiye anayeweza kutuwezesha tuwe hivyo. Bwana pewe sifa.
Amen.
Sheria ya Mungu ikiwa ndani yetu, hatutaona mzigo. Ikiandikwa katika moyo wetu, mioyo yetu, hatutaona kwa namna yoyote sheria ya Mungu ni nzito au ni mzigo. Hatutaona kitu kicho kamwe. Bwana pewe sifa.
Amen.
Hatutaona kama kuna uzito wowote. Mifano mizuri kwa hayo maisha ya dhambi ambayo yametuathiri. Tumekalili vitu vingapi ambavyo ni vya ovyo ovyo, tunaviona ni mzigo kwenye akili zetu, si ndio? Tunaona kama tunafurahia kwanza, naona kama ndo tunafurahia, lakini ikija ni kwenye mambo ya Mungu tunaona ni mzigo, kwamba na hiki tena na hiki tena. Kwa sababu gani? Hakuna, haimo ndani yetu. Sheria ya Mungu haimo ndani yetu. Kwa hiyo inakuja ikiwa nje, ikitaka kuingia inakutana vingine vipo ndani vinakinzana. Sasa kwa bidii yako tu haiwezekani kuiingiza ile sheria ya Mungu ndani yako na ione ni nyepesi. Kwa njia ya imani pekee. Ndio maana haki ya Kristo tunaipata ndani yetu kupitia kumwamini Yesu Kristo peke yake. Matokeo ya kumwamini Yesu ni kuiishi sheria ya Mungu. Wapo wale ambao wanamwamini Yesu lakini sheria ya Mungu hawaitaki. Hao hawauelewi wokovu ukoje. Maana haki ile ambayo tunaitaka kwa Kristo ni ile ya utii mkamilifu. Kwa hiyo kama bado mimi naona maagizo ya Mungu bado naona kama ni mzigo kwangu, unaona bado ni mzigo kwako, muombe Mungu akuongezee imani ili hayo mambo uyaone ni marahisi. Maana si kwa nguvu zako bali kwa njia ya imani pekee. Katika maandiko tunasoma kuhusiana na kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Imeandikwa mtu hataingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya ngapi? Haki ya Kristo kwa tafsiri nyingine ni tabia ya Kristo ndani yetu, tabia ya Mungu ndani yetu. Tabia ya Mungu tumerahisishiwa kidogo kuitambua tabia ya Mungu ni ipi. Tabia ya Mungu ni sheria yake ambayo tumepewa. Hiyo ndiyo tabia ya nani?
Ya Mungu.
Sasa kwa maana yake ni kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba mtu asipokuwa na tabia ya Mungu ndani yake, huyo hawezi kuingia ufalme wa nani? Ili uwe na tabia ya Mungu ndani yako, maana yake sheria ya Mungu iandikwe katika moyo wako. Ahadi ambayo aliitoa katika Yeremia 31 mstari wa 33 ya kwamba watu wake ataiandika sheria yake ndani yao ili wawe na tabia yake. Ndiyo kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Yaani naondolewa ile tabia ya asili uliozaliwa nayo ambayo ina asili ya dhambi, inawekwa tabia ya Mungu. Tayari umezaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ndio unakuwa tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Wote wanaopokea hiyo ahadi ya kuzaliwa mara ya pili, ya kuandikwa sheria za Mungu ndani yao, ni wale wamwaminio Yesu Kristo na wamejisalimisha kwake kikamilifu. Unapodai tu ninamwamini Yesu, Lakini hauko tayari kumuomba akupe uwezo kuyatii yale maelekezo ambayo unakutana nayo katika kumwamini, basi pale unakuwa hauko tayari kuzaliwa mara ya ngapi? Hebu tusome Ezekieli 11 mstari wa 19.
Imeandikwa, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. 20.
Endelea.
Ili waende katika amri za Mungu na kuyashika maagano na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Maagizo. Asante. Mungu anasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao. Ahadi hii inatimia kwa wale wamwaminio peke yake. Hatua ya kwanza ya kupokea ahadi hii ya kupewa moyo mpya, hatua ya kwanza ni kumwamini kwanza Yesu Kristo. Halafu kinachofuata, Mungu anatia moyo mpya ndani yako. Moyo mpya anaoutia ndani yako ndio ile sheria inayoandikwa katika moyo wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuelewe jinsi ambavyo Mungu anataka sisi kutufanya ili tuokolewe, lakini si kwa ajili ya wokovu wetu tu, hata kwa ajili ya wokovu wa wengine. Mungu anataka kutufanya tuwe na tabia takatifu. Sio tu uishie kumwamini halafu tabia inabaki ile ile. Hapana, maana yake mpango wa wokovu wa Mungu bado hujauelewa. Maandiko yanasema katika Yohana 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Kutakaswa maana yake ni kusafishwa. Maana yake swala la kuzaliwa mara ya pili ni mchakato wa siku kwa siku. Na wale wanaochakatwa, wanaosafishwa na kutakaswa ni wale ambao tayari wamejisalimisha kwake. Mfano mzuri sana ambao unaweza tukaelewa vizuri. Mfano ni machimbo, kule kwenye machimbo ya madini. Si huwa kuna michanga ambayo inachakatwa. Michanga fulani wanakuwa wanaichakata, inawekwa kwenye mfuko alafu inapelekwa kwenye mashine ili kwenda kuangalia kama kuna nini mule ndani.
Dhahabu.
Kuna dhahabu. Sasa michanga inayochakatwa si ni ile ambayo iko tayari chini ya yule mchakataji.
Ndiyo.
Ile michanga ambayo iko nje na yule mchakataji inachakatwa.
Hapana.
Hiyo ndio maana yake kwamba wale ambao Mungu anawashughulikia kuwasafisha ni wale ambao tayari wamejisalimisha chini yake, wako chini yake, wako tayari kufanyiwa chochote na Mungu anachotaka awafanyie. Ina maana hata kule kwenye machimbo, michanga ambayo au mawe ambayo hayajaletwa pale kwenye mashine ya kuchakata yatabaki vile vile na uchafu, si ndio? Yatabaki vile vile, wala hayatajulikana kama kulikuwa na dhahabu ndani yake au, lakini yale ambayo yako pale yatasafishwa, yatasafishwa mpaka dhahabu itaonekana. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi leo. Tunapaswa kujisalimisha. Hebu fikiria mifuko ile pale kwa yule mchakataji. Kama mifuko ile inajitambua, mara mfuko mmoja utimue mbio kutoka pale, utachakatwa huo mchanga ambao uko kwenye ule mfuko.
Hapana.
Maana yake umekataa kuchakatwa. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi leo. Umekuja mbele za Mungu, unasema namwamini Yesu, namwamini kwa kweli, yani niko chini yake, lakini baada ya muda unakimbia.
Maana yake ni kwamba hutaki kusafishwa, hutaki kutakaswa, hutaki kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Hutauona ufalme wa Mungu. Watu tunasema tunamwamini Yesu, lakini Sabato inafika unaona ni mzigo, unaona kama nacheleweshwa tu kwenda kwenye kazi zangu. Hapa ningekuwa sasa hivi ningekuwa nimeshalima, nimeenda parefu kabisa. Maana yake ni kwamba unasema nakuja kwa Yesu, unamwambia Yesu nataka kuja kwako. Nimekuja kwako lakini sitaki kutenda mambo yako, ila mimi ni soma Isaya 4:1.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Haya. Hawa wanawake saba wanatajwa, watamshika mtu mume huyu
mmoja.
Watasema sisi tunataka tu tuitwe kwa jina lako, ila chakula tutajitafutia wenyewe na mavazi tutajitafutia Hiyo ndiyo maana ya watu wanaosema ninamwamini Yesu, tukiwemo na sisi wenyewe.
wenyewe.
Tunapaswa kubadilika wapendwa. Tunasema tunamwamini Yesu, ila hatutaki kutenda yale ambayo Yesu anafanya nini? Maana tunaitaka haki ya Kristo, tunaitaka sheria ya Kristo, sheria ya Mungu iandikwe ndani yetu. Lakini tunapokuja kwake tunasema hatutaki sheria yako, ila mimi nakupenda Yesu, ila sitaki sheria yako, sitaki mambo yako. Ndivyo ilivyo kwa mfano huu wa mwanamke. Wanawake watamshika mtu mume mmoja wakisema tuitwe tu kwa jina lako, niitwe tu mimi ni mke wa fulani, basi hayo mambo ya chakula nitajitafutia mwenyewe, mambo ya mavazi nitatafuta mwenyewe. Wengi wa Wakristo, Ukristo wetu uko hivyo. Tunataka tu tujulikane mimi ni Mkristo, ninamwamini Yesu, ila matendo yangu sitaki kuyasalimisha kwa Yesu ili anibadilishe. Nawaambia hivi, hatuwezi kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Na kanuni za Mungu hazibadiliki. Tusipozaliwa mara ya pili, maana yake hatuoni ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Tunapaswa kujisalimisha kwa Kristo. Yaani tunaposema tunakuamini Yesu, tujisalimishe chini yake, atufanyie jambo lolote. Jamani, hivi kwa mfano nitolee mfano ule ule wa kwenye machimbo, si ndio eh?
Ndio.
Dhahabu inakuwa imegandamana kabisa, imeshikana hivi na mawe na mauchafu mengine, si ndio? Inaposafishwa, hebu fikiria kama ile dhahabu ingekuwa na damu na inajihisi, ukipiga lile jiwe, sina ile dhahabu inaumia? Kwamba yani kwa sababu vimeshikamana kabisa. Tusiende mbali. Wewe kuna ule udongo ukikushika hivi, yani pamoja na kwamba haujaingia ndani ya damu, ila ukikushika hivi unashikashika tu vile vimanyoya manyoya, ukiondoa kwa haraka si unaumia? Sasa kitu hicho Wakristo hawataki. Hawataki kujisalimisha, awafanye Yesu kama anavyotaka yeye, kwa sababu wanaumia kwa namna fulani kwamba niache hiki. Kwa kweli mimi nimezoea sana kufanya hivi, niache kwa kumwamini tu Yesu. Hapana, siachi. Maanake huyo mtu alitakiwa asafishwe takataka fulani ambayo anaona ikiondolewa ataumia. Ilikuwa imeshikana na maisha yake. Sasa akiondokana na ile tabia anaona kama ataumia. Sasa anaogopa kuumia, bora abaki na uchafu, asizaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Hutauona ufalme wa Mungu. Hutauona ufalme wa Mungu.
Tukubali kuumia ili mradi Yesu anataka atusafishe. Tunapoumia ndivyo tunavyotakasika. Tunapoumia ndivyo tunavyofanya nini jamani?
Tunavyotakasika.
Ndivyo tunavyosafishwa. Hatuwezi kuzaliwa mara ya pili bila kupitia maumivu. Ukristo sio lele mama. Ukristo sio kuja tu kushangilia tumeokoka inaishia hapo. Hapana. Tunapaswa kupitia mapito ya kuzaliwa mara ya pili. Sisi tulishazaliwa tukiwa na mielekeo ya dhambi. Tumezaliwa tukiwa dhambini. Usitegemee unapoondolewa kwenye dhambi usipitie maumivu. Lazima upitie maumivu kama ambavyo dhahabu inasafishwa kwa moto na kwa kupitia mazingira magumu mpaka dhahabu inaenda kupatikana. Sehemu iliyopita ni pagumu pagumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipokuwa tayari kujisalimisha mbele za Mungu, kusalimisha maisha yetu kwa ujumla, kujitoa kikamilifu, tutaishia tu kuhubiri. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Kumbe sisi wenyewe hatujazaliwa mara ya pili. Kuna vitu tumevishikilia bado. Yesu anataka, nataka nikiondoe hicho mwanangu, huwezi ukaingia nacho katika ufalme wa Mungu. Tunang'ang'ana nacho. Hiki hapana. Kweli mimi kuacha kula nani? Kula dagaa, kuacha kula nyama. Kwa kweli siwezi. Mbona masharti magumu sana? Hata dhahabu ingekuwa inaongea, ingekuwa inasema, yaani nipitie kwenye moto mkali hivi, eti tu kisa unataka sitaki. Sitaki. Na yenyewe ingekuwa inakataa kupitishwa kwenye mashine inasagwa sagwa. Ingekuwa inaumia, ingekuwa inasema hapana jamani, sitaki. Sasa sisi ambao tuna utambuzi, tuna akili Mungu ametupatia ya utambuzi, tunapaswa kujisalimisha kikamilifu mbele za Mungu. Tukijisalimisha nusu nusu, ahadi ya kuzaliwa mara ya pili haiwezi kutimia ndani yetu. Ahadi ya sheria ya Mungu kuandikwa ndani yetu haiwezi kutimia. Ahadi ya kupewa moyo mpya, moyo wa nyama, haiwezi kutimia ndani yetu. Na kwa hakika ufalme wa Mungu hatuwezi kuingia. Lakini tukijitoa kikamilifu, tukasema Yesu, nifanye niwe wako, nifanye kama utakavyo wewe Bwana, kwa hakika sheria ya Mungu itaandikwa ndani yetu. Moyo mpya utawekwa ndani yetu. Sheria ya Mungu itaandikwa ndani yetu. Na hapo tutakuwa tumeshazaliwa mara ya pili na tutakuwa tayari kuingia ufalme wa Mungu. Hebu Mungu atusaidie. Atusaidie sana. Tukawe watu ambao tunajitoa, tunajisalimisha. Tatizo letu mpaka sasa, tatizo letu
mpaka sasa
sio kumwamini Yesu, tumeshamwamini vizuri sana. Ila tatizo letu limebaki hili kufanyaje?
moja, Kujisalimisha.
Kujisalimisha. Hapo ndipo pana mtihani. Na watu wanaokimbia wokovu, mlango umeshafunguliwa kwao, lakini wanakimbia kwa sababu wameng'ang'ana na namna fulani ya maisha, hawataki kuyasalimisha mbele za Yesu. Tusiwe miongoni mwa hao, tukasalimishe maisha yetu, tuwe tayari kuumia ili mradi tukuachana na dhambi. Maandiko yanasema ni bora kufa kuliko kutenda nini?
Dhambi.
Bora ufe kuliko kutenda dhambi, maana kifo utakachokufa ni cha muda tu. Hata dhahabu inaposagwa sagwa yale mawe, sina yenyewe inasagwa sagwa humo humo ndani, ila baadaye sinakusanywa, inakusanywa, inakusanywa, baadaye kanakuwa kadude kaliko jikusanya. Dhahabu zote zilizosagwa sagwa mule zinakusanywa. Sijui huwa kuna sumaku gani, wale ambao wamepita kwenye machimbo wanajua.
Inakusanya kila aina ya dhahabu ambayo imesagwa sagwa, halafu inakuwa kitu hiki. Ni kifo cha muda tu. Kwa hiyo Bwana tusaidie sana, tukajitoe, tukajisalimishe maisha yetu, ili kwa kujitoa kwetu, kujisalimisha, tukatakaswa. Hata wengine sasa tutakuwa kitabu kinachosomeka kwa wengine, kama ambavyo Yesu watu walikuwa wanamwangalia tu hivi, wanajiona na dhambi zao kabisa. Huyu mtu vipi? Yaani anamwangalia tu hivi Yesu, anaona kana kwamba hiyo ni Biblia inaonyesha nini? Makosa yake, inamuonesha haki. Ndivyo ambavyo tutakuwa na sisi mbele ya ulimwengu, tukijitoa kikamilifu, tukapewa moyo mpya, sheria ya Mungu ikaandikwa ndani yetu, tutakuwa kemeo na karipio kwa wadhambi. Bwana bariki somo hili kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Anatusihi, atuita kwa upole, usikawie rafiki, miaka.